Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna ndio kiongozi pekee sasa hivi ndani ya ODM ambaye anapigwa vita, ambaye anaendelea kufanyiwa mipango ili aondolewe ndani ya chama cha ODM. Ni kiongozi ambaye sasa hivi hatakikani, amekataa kabisa kushiriki kwenye broad based government. Party leader wa chama cha ODM Mheshimiwa Oburu Odinga bado yuko kimya kuhusiana na hizi mizozo na vita ambavyo vinaendelea sasa hivi ndani ya ODM. Je, Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna ataendelea kukaa ndani ya ODM ambayo hatakikani ama atajiuzulu kabla ya mwaka wa 2027? Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, ningependa kuwaomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kulike hii video na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna mambo yake yanaendelea kuwa mabaya, uongozi wake ndani ya ODM unaendelea kupungua. Kuna njama ambazo zinaendelea kufanywa kila uchao ili yeye aondolewe ndani ya chama cha ODM. Lakini swali kubwa ni je, mbona asubiri afanyiwe mambo ya aibu ya kuondolewa? Mbona asijiondoe yeye mwenyewe? Kweli hii ODM ikimuondoa Edwin Sifuna itasalia kweli kama vile ambavyo ilikuwa wakati ilikuwa na baba Raila Amolo Odinga? Siku ya leo watazamaji wangu, kuna habari zingine ambazo tunazipata kutoka ndani ya ODM. Seneta wa Migori County Eddy Oketch tayari ameandika barua kwa ODM, anataka huyu Edwin Sifuna achukuliwe hatua za nidhamu, afanyiwe disciplinary action kwa vile ambavyo anafanya kinyume na ile constitution ama sheria ambazo ziko ndani ya chama cha ODM. Migori Senator Eddy Oketch has submitted a petition to ODM party seeking disciplinary action against the party's Secretary General Edwin Sifuna. Oketch stated that Sifuna is contravening ODM's constitution, violating the party's code of ethics and exposing the party's confidential matters publicly. Na hii barua watazamaji wangu inatokea masaa machache baada ya mkutano ambao ulifanywa hapo jana na baadhi ya wanachama wa ODM wakimuomba Oburu Odinga akae chini na hawa viongozi ambao wameanza kutofautiana ndani ya ODM. Sasa hivi kuna uhasama ambao umeingia kati ya Junet Mohamed ambaye ni wa ODM na Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Na sasa ili kuzuia mgawanyiko zaidi, kuzuia chuki isiingie ndani ya ODM, hawa viongozi wakiongozwa na Millie Odhiambo pamoja na Otiende Amollo wanamuomba party leader wa ODM ambaye amekuwa kimya na anajionea yale mambo ambayo yanaendelea ndani ya ODM, awaite hawa viongozi azungumze na wao, aondoe tofauti ambazo zinaendelea kuingia sasa hivi ndani ya ODM, kwa sababu endapo mambo yataendelea vile alivyo, kuna mambo mengi ambayo watazamaji wangu yataendelea kuwa exposed na hawa viongozi. Tayari tumeanza kujua vile ambavyo kura za mwaka wa 2022 ziliweza kupigwa. Ni kwa nini baba Raila Amolo hakushinda? Ni kina nani ambao walitumia pesa vibaya, pesa ambazo zingetumika kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu usikize ujumbe kutoka kwa baadhi ya wanachama wa ODM ambao walifanya mkutano hapo jana, wakamuomba party leader Oburu Odinga akae chini na kusuluhisha hii mizozo na vuta ni kuvute ambazo zimeanza kuingia ndani ya ODM baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Kabla ya kuwekea hii video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We, the undersigned, being members of parliament, elected and nominated under the Orange Democratic Movement, ODM Party, and serving as such and in various capacities therein, wish to state as follows. Number one, we continue to mourn the passing of our party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, who passed on about 2 months ago. We know that his death impacted us gravely, but we still soldier on, holding on to the principle that he taught us over the years and that he exemplified in his life, including the principles of inclusion, tolerance, democracy, and unity. Two, We are deeply concerned with the emerging and escalating national rhetoric, degenerating into violence and intolerance, as was recently witnessed in Murang'a, where the Lamu County Women Representative, Honorable Muthoni Marubu, was physically attacked for expressing her opinion on the 2027 presidential contest. We have also been informed of an incident where Kileleshwa MCA Robert Alai is alleged to have attacked and threatened to shoot Embakasi East MP Honorable Babu Owino due to different political views. These incidents follow hot on the heels of the violence that was witnessed in the recent by-elections, especially in Kasipul constituency, where unfortunately two people were killed. Unless urgent action is taken to stem this emerging and unfortunate incidents, 2027 will be rocked by untold violence that is likely to undermine free and fair elections. 3. ODM is the largest party in the country. We are further concerned by the spectacle of self-cannibalization that has been exhibited of late in our party. It is testament to how much we miss the wisdom and iconic leadership of our departed leader, Right Honorable Raila Odinga, that divisive rhetoric has taken over our politics without restraint. We call upon the party's elected leadership and the wider membership to uphold the tenets of unity and camaraderie espoused by the late Raila Odinga. It is time to walk back on the rhetoric and come together to build a strong party ahead of next year's general elections. Given the positions of trust bestowed on them, we urge the party officials, including Secretary General Senator Edwin Sifuna and the National Assembly Minority Leader, Honorable Junet Mohamed, to desist from public verbal slurs and return to the table for internal discussions. We encourage the party leader to call for an internal spitting session to avoid the ongoing mudfest. Number 4, even as we appear to self-cannibalize, we can't help but curiously observe that small parties are aggressively and strategically moving to occupy the spaces previously held by our beloved ODM party. It is for this reason that we request our party leader, Senator Dr. Oburu Oginga, to move with speed, convene the party's organs and help restore public confidence in the party before we begin to hemorrhage members to insignificant political formations. The current intolerance does not augur well for a revolutionary movement that the Right Honorable Raila Odinga founded on the ideals of democracy, free speech, and justice. Signed this 5th day of January 2026 by the following members. Myself, Otiende Amollo, member for Rarieda, the Honorable Millie Odhiambo, member for Suba North, the Honorable Tom Odege, member for Nyatike, the Honorable Senator Catherine Muma, nominated.
Watazamaji, baada ya huo mkutano bado hatujapata ripoti yoyote kutoka kwa party leader Mheshimiwa Oburu Odinga. Pia vile vile kuna deputy party leaders ambao bado wapo kimya. Kuna mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga, pia yeye yuko kimya. Mbona hawa viongozi hawataki kuzungumzia kuhusiana na umoja wa ODM? Kwa sababu inaonekana wameachilia hii ODM isambaratike kabisa, iishe na liwalo liwe pale mwaka wa 2027. Yaani hakuna mtu ambaye anaonekana kuleta hawa viongozi kwa pamoja, na unaona wanachama wengine wa ODM wanaona mambo yanazidi kuharibika. Ili kulinda ili jina la ODM na kulinda hiki chama kikubwa sasa hivi nchini Kenya, ni lazima party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga asimame na aongoze kwa njia za heshima, ahakikisha kwamba hii ODM itasalia kitu kimoja, itaendelea kuzungumza kitu kimoja ili waendelee kuwa na nguvu. Wakisambaratika, watazamaji wangu, ODM inaisha. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hilo jambo, watazamaji wangu, hatulitaki liingie ndani ya ODM, lakini kuna baadhi ya wanachama ambao wanaendelea kuchochea huo mgawanyiko. Wanatofautiana na Sifuna kwa sababu yeye hataki kushiriki kwenye broad based government, hataki kumsupport William Samoei Ruto akuwe two term president ama kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Hayo ni maoni yake na wasimlazimishe. Mbona wanataka kumchukulia disciplinary action? Mbona wanataka kumwadhibu kwa sababu ya msimamo wake wa kuendelea kupinga broad based government? Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Kwa maoni yenu, mnaona Edwin Sifuna anastahili kusubiri aondolewe na ODM ama anastahili kujiuzulu kabla ODM haijafikia kuchukua hiyo hatua? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijamalisha tena nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment.
ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.